Kule Ruvuma, na baada ya kuchimba makaa haya ya mawe, haya makaa ya mawe yamekuwa yakisafirishwa hadi katika yadi ya Kitai, na kutokea hapo wamekuwa wasafirishaji wengine ambao sasa sio Tancoal wanachukua makaa hayo kuyapeleka kwa watumiaji wa mwisho viwandani ndani na nje ya nchi. Sasa katika hilo la usafirishaji wa makaa ya mawe, kampuni ya Tancoal imekuwa ikilipa mrabaha ikiwa inakomea pale Kitai, lakini sheria ya madini ya mwaka 2010 na kifungu cha 87 kipengele cha 6 inazungumza vizuri sana juu ya namna ya ukokotaji wa mrabaha kwamba utalipwa ukiwa ni pamoja na kuingiza gharama za usafirishaji. Sasa kampuni ya Tancoal imekuwa haifanyi hivyo, na hivyo kumekuwa na huo msigishano wa kutokuelewana juu ya ni wapi au mrabaha ulipwe kiasi gani. Na kufuatia hilo, kama alivyosema mwenyekiti, timu ziliundwa na zikathibitisha kuona kwamba hawafuati taratibu kama zinavyosema. Sasa kukawepo taarifa za upotoshaji ambazo wao kampuni ya Tancoal walizichapisha katika tovuti ya www.miningreview.com, na chapisho hili lilifanyika tarehe 3 Septemba 2019 na likaendelea kusambazwa kwenye mitandao mingine ya kijamii, na taarifa hizo zikidai kwamba Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imeanza kuitoza Tancoal tozo ya mrabaha kwenye gharama ya usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka mgodini hadi kwa mtumiaji wa mwisho wa ndani na nje ya nchi, na kwamba hiyo tozo inapaswa kulipa mara moja. Na taarifa hiyo pia ikaendelea kusema kwamba kampuni ya Tancoal imelazimishwa kuuza makaa ya mawe kwa wateja wenye leseni za biashara ya madini, hali itakayoongeza gharama za makaa ya mawe. Sasa sisi kama Tume ya Madini tunapenda kutoa ufafanuzi ufuatao kwamba sio jambo jipya, kwa sababu kampuni zingine pia zinafuata utaratibu huo, na utaratibu huu wa kulipa gharama za mrabaha kutoka unapochimba hadi kwa mtumiaji wa mwisho ni kwa kadiri ya kipengele cha 87 cha sheria ya madini mwaka 2010, kipengele cha 6, na hicho ninaomba nikisome kwa faida ya nyinyi wote. Kinasema hivi, hii ndiyo sheria ya madini na 87 kipengele cha 6 inasema hivi: gross value means the market value of minerals at the point of refining or sale, or in the case of consumption within Tanzania, at the point of delivery within Tanzania. At the point of delivery, kwa maana pale mwisho. Kwa hiyo Tume ya Madini napenda kusema kwamba kitendo cha Tancoal kulipa mrabaha pale katika yadi ya Kitai sio sawa, kwa sababu sheria ya madini inafafanua vizuri kwamba ni mpaka point ya mwisho. Huo ndio msimamo wa sheria ya madini. Lakini pia kampuni ya Tancoal kudai kwamba inapofikisha yale madini pale Kitai inakuwa umilikaji wake umeisha, sio kweli, kwa sababu wanaosafirisha wanaendelea kutumia documents za Tancoal, kwa maana kwamba bado wanaendelea kuzimiliki. Na kipengele cha 18 cha kwanza pale katika sheria ya madini na chenyewe kinazungumza kwamba anayepaswa kuwa na madini akiyasafirisha njiani anapaswa awe ni yule mwenye leseni au awe leseni ile ya uchimbaji au dila au broker. Sasa utakuta kwamba yanasafirishwa hivyo, lakini wakiwa na document za Tancoal. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunapenda tu kusema kwamba usafirishaji wa jinsi hiyo ambao unakuwa unafanywa na yale magari wakitumia document za Tancoal hauiondoi Tancoal katika kuyamiliki, au la sivyo walipaswa kuwa na leseni ya dila na hivi. Sasa sisi kama Tume ya Madini tukaamua kufanya ukokotoaji wa mrabaha Ambao unapaswa kulipwa kwa sababu ulikuwa haulipwi kwa kuzingatia gharama za usafirishaji. Na baada ya kufanya hivyo, imeonekana kabisa kwamba Tancoal ilianza kusafirisha makaa ya mawe Septemba 2011 na tumeweza kukokotoa mraba unaopaswa kulipwa ukijumuisha gharama za usafirishaji kwamba katika kipindi cha Septemba 2011 hadi Juni 2014 gharama zikiingizwa za mrabaha ukijumlisha zinapaswa kuwa dola za Kimarekani 1,103,594, na hii inajumuisha adhabu ya asilimia 50. Pale mtu anapokuwa hakulipa huko nyuma, basi anakuwa anapata pia adhabu ya faini ya asilimia 50. Na kipindi cha kutokea Julai 2014 kuja Juni 2019, Tancoal inapaswa kulipa jumla ya dola za Kimarekani 9,305,205. Kwa hiyo jumla ya deni lote ambalo wanapaswa kulipa baada ya kuwa hawalilipi zinapaswa kuwa jumla ni dola za Kimarekani 10,408,798 kwa kipindi chote cha tangu Septemba 2011 hadi Juni 2019. Tulidhani kwamba tuweze kutoa taarifa hii kwa umma ili isionekane kwamba Tume ya Madini inaongeza au inafanya maisha kuwa magumu. Ni utaratibu ambao unatumiwa na kampuni zingine zozote zile. Kuna wengine walio na dealers license pekee wananunua kwao, wanapeleka Nairobi, wanapeleka Kisumu, wanapeleka mahali pote na wanalipa pamoja na
Hizi taarifa tunazowapa ni kwa mujibu wa sheria, hatutungi sisi sheria. Katibu mtendaji amesoma vifungu ambavyo vina matakwa ndio hayo ambayo inabidi yasisitizwe. Labda niongeze kwa kusema kwamba mkaa unatoka Ngaka kwenye mgodi unakuja Kitai. Sio zamani sana nilikwenda kule, tulikwenda pale kama timu, tukauliza kwa nini haya magari ambayo yanachukua nani hiyo nani makaa hayaendi mgodini, halafu hiyo Kitai isiwepo, kwa sababu ndio sababu ambayo wanajitetea hiyo, wanatoa kwenye mgodi wanaleta Kitai, lakini sababu waliotupa ni kwamba ile barabara ni mbaya na yale malori yanayochukua ule mkaa kutoka kwenye mgodi ni makubwa sana na barabara ina vidaraja ni vidogo. Na tukaona ni kweli wanachozungumza, lakini ile haihalalishi kwamba pale ni point of sale, kwa sababu kwenye mgodi kwenyewe kuna mizani wanapima. Kwa hiyo hii ya Kitai hii isiwe sababu. Hilo la kwanza. La pili ni angalizo. Sasa Tancoal wasije wakaingia kuanza kupandisha bei ya mkaa. Tumeyasikia hayo, kwa sababu tume inaweka bei elekezi za madini yote, yawe ni madini ya ujenzi, iwe ni mkaa, iwe ni almasi, sio dhahabu, iwe ni kuna bei elekezi, na hiyo bei elekezi tunaitoa kila mwezi, kila mwezi tunatoa. Sasa tunawasihi Tancoal wasije wakachukua sababu hiyo ya kuwadai waongeze bei ya mkaa. Hiyo hairuhusiwi, na hiyo wakifanya italeta mtafaruku mwingine kabisa mpya. Kwa kweli tunawaonya wasifanye hivyo.